Hello guys, welcome to my YouTube channel. Leo nina furaha sana sana, ingawa sina furaha kivile kutokana na video ambayo naileta hapa. Kwa nina furaha balance. Kwanza nina furaha kwa sababu ilikuwa happy birthday yangu juzi, nikasherehekea vizuri kwa amani kabisa, kama unavyoniona hapa nipo live vizuri kabisa, niko salama na amani, siumwi. Nazidi kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo Mungu ananitendea. Thank you so much kwa wale wote ambao mmeendelea kuwa nami hapa wakisha kuondoka na kuiacha hii family. Thank you so much for tuning in. Let's get to the video. Mpaka mwisho. Yes. Thank you so much kwa wale wote ambao mmeendelea kuniangalia, wadogo zangu, dada zangu, ndugu zangu, nawapenda sana sana sana. Kama nilivyosema, nina furaha sana kupitia birthday yangu ilikuwa juzi, nikasherehekea vizuri kwa amani na furaha. Thank you so much kwa wale wote ambao wameendelea kunisupport hapo, kuangalia na kusikiliza kile ambacho nasema na kukifanyia kazi. Mimi nafurahi endapo mtafuatisha ambayo nayasema hapa. Leo nawaletea mada ambayo inahusu matatizo ambayo wanapitia watu ambao wapo ughaibuni au wako nchi za Kiarabu. Kwa hiyo fuatana na mimi mpaka mwisho kwenye hii video nikwambie yote ni mitihani gani ambayo wanapitia, ili na wewe uweze kuelewa na ujifunze siku ukisafiri na wewe kitu gani ukwepe, kitu gani usikwepe, kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza hichi kitu na kuelewa kuwa ufanye nini ili mambo yaende sambamba, ushindwe kuumia, usimuumize mtu wala usiumie wewe, usijute wala mtu mwingine asijute kwa nini umeondoka. Matatizo ambayo mengi amekuwa anapitia watu ambao wamesafiri wameenda ughaibuni ni yanaanzia kwenye familia. Nadhani nimewaambia hapo kuwa wale wote ambao wameacha watoto labda au yeye kwenye familia ndo kapata fursa ya kusafiri kwenda kule nje, popote pale ambapo kaelekea, labda kwenye familia wapo kama 7 8, kwa hiyo yeye peke yake ndo kapata hiyo nafasi, anaanza kupitia mitihani. Hao wengine ndugu wote wanaanza kumbebesha yeye mitihani. Na kama kaacha watoto, kamwachia dada, kamwachia kaka, kamwachia mama, unakuta nakwambia anapewa simu zinapigwa, utasema wale watoto sasa hivi sasa wamebadilika, hata kula tena hawali kiwango kama alichokuwa anakula zamani. Ni ndugu yake, lakini atakachomfanyia. Wengi wao wanasema nimeacha kaka yangu nyumbani au dada yangu au nani, ngoja niendelee nimtumie pesa, pengine afanye mambo fulani, anifanyie hichi na hichi, lakini wamekuwa ni namba moja ambao wanafanya kuwaliza wenzao. Unaelewa kabisa ndugu yangu yuko mbali kule aliko, hana ndugu, hamuoni mtu, haoni mtoto, haoni nani, lakini kule ukikaa wewe ni simu tu, mdogo wangu huku mtoto leo kaamka naumwa leo. Kwa unakuta mtu anapitia machungu. Kwanza anapitia machungu, yupo kule kwenye kazi anachoka. Pili, anapitia machungu, familia inampa stress. Tatu, anapitia machungu, haoni familia yake, haoni ndugu zake na anachoka. Kwa hiyo ndugu zangu na washauri, unaposafiri unaenda sehemu, hakikisha unaiweka salama hii familia yako. Kama ni watoto, mwekee mtu ambaye unajua huyu hawezi kunibebesha majonzi makubwa nikiwa kule mbali. Na kama unaacha wazazi, wasemeshe hawa wazazi, jamani, mwenzenu unaenda mbali, sihitaji stresi kule ninakokwenda, sijui kuna kitu gani kitaendelea. Kwa hiyo tafadhalini jamani, sikatazi kuisapoti ile familia, hapana, isapoti. Umefika kule umepata pesa, tuma pesa. Mambo yako ni mazuri, wasaidie familia. Lakini mambo yakizidi tena ni changamoto. Unakuta binti ameenda anakaa ndani ya miezi 6, ni pesa amezituma tu kwenye familia. Nana anaumwa, nani sijui ana hichi, nana na hichi, nana. Wewe unaelewa kule yule mtu anapitia majaribu gani? Anachoka kwenye kazi, anasemwa, hao ni watoto na wewe unamtia stress, watoto wako huko hawajala, watoto wako huko sijui hawajafanya nini. Kwa hiyo unakuta anapitia tu malalamiko, analia.
Mpaka wanafikia kuchukua majukumu mabaya, unakuta yanawasababishia hata kukosana na mabosi zao kutokana na zile changamoto za nyumbani ambazo wanazipokea. Kibinadamu, ukiletewa maneno mengi mengi ya kuumiza moyo, hata kama ulikuwa kuna kitu unafanya huwezi kukifanya vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu nyie ambao mnatarajia kusafiri au mpo makazini, make sure unaweka salama ile familia yako, unawaambia ukweli. Niko mbali, sihitaji simu kwa wingi. Niko mbali, sihitaji pressure nyingi kwa wingi kuhusu huko nyumbani, sijui nani kafa, sijui nani kafanya nini. Niko mbali, sihitaji kushirikishwa mambo yaliyokuwa magumu magumu ili nisipotoshwe huku. Wengi wanaingia kwenye mitihani kwa sababu wale wanakuwa akili imechoka kutokana na yale wanayoyasikia ya nyumbani. Yupo kwenye kazi, anapokea simu ina moja mbili tatu, ataharibu vitu vya watu, ataharibu kazi za watu. Je, mnategemea hawa Waarabu watamtizama tu? Nawapenda sana, nawajali na wathamini. Thank you so much kwa kuwa na mimi hapa, nawapenda, nazidi kuwashauri. Usisahau kusubscribe hapo.